Karibu Tuzo Online.
Kitoto, lakini Yanga wamecheza mpira wa kwamba tunatafuta ushindi tu, lazima tushinde. Wamefanikiwa, wana wachezaji wazuri na unaweza kuona kuna kitu ambacho kimewabeba Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye AFCON, kwa hiyo wamekuja na ile rhythm yao ambayo walikuwa wamechezea kule kwenye AFCON, ndio walokuja nayo. Lakini kuna wachezaji lile ingizo jipya, mmojawapo Okello ambaye naye alikuwepo kwenye hiyo AFCON. Kwa hiyo ndio maana umeweza kuona Yanga wako vizuri, timu yao imecheza vizuri na walideserve ushindi leo.
Hii inaashiria nini kuelekea kwenye michezo yao ambayo kimsingi presha ya ubingwa nayo inazungumzwa wao na mtani wao wa jadi kwa walichokionyesha Yanga leo?
Unajua safari bado mbichi, bado mbali sana, isipokuwa nyota njema huonekana asubuhi. Jinsi Yanga ambavyo wanaonekana wanacheza, unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakidhamiria. Simba sio timu mbaya, timu nzuri, lakini ukiangalia hata ile fighting spirit yao huwezi kuikompea na Yanga ambao wamecheza leo. Yaani tuwe wa kweli. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya kuona kwamba wanahitaji ushindani ili waweze kupata huo ubingwa ambao wanauhitaji, kwa sababu Yanga wanataka ubingwa na Simba wanataka ubingwa, lakini wenzao wanafanyia kazi, wao bado hawajaamua kufanyia kazi. Sasa hapo kidogo kuna tofauti.
Ni kwamba hawajaamua ama wanafanyia kazi ila hailipi kiwanjani?
Sasa hapo sijui kama wanafanyia kazi au nini. Huo muono wangu mimi kwamba ninavyoona Yanga wanavyocheza kwamba kuna kitu wanakitaka, lakini Simba wanavyocheza haionyeshi kwamba kuna kitu gani. Alafu ukiangalia Yanga ya leo kwamba wamecheza kwa ushirikiano kwa timu nzima, na walikuwa na timu wake tofauti na Simba ambavyo jana wameweza kucheza. Lakini kingine unajua ni kutokana na ile kusimama kwa ligi. Sasa mnapokuja kama mnakuwa mjiandai vizuri, mnaweza msipate kile mnachokihitaji. Mtibwa wameweza kuonekana jana kwa Simba wazuri kwa sababu ile timu ambayo inakaa kwenye mashamba ya miwa kule hakuna shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa mpira. That's why wakati watu wamepumzika, wale walikuwa wanaendelea na training, na ndio maana umeweza kuona jana wameweza kucheza kwa ubora mkubwa, japo Simba na wao walicheza kwa ubora mkubwa, lakini si kama vile ambavyo Simba inapaswa kuonekana ikicheza.
Kocha, baada
Kocha, kwa jicho lako baada ya kuitazama Simba jana, pengine unaona shida iko wapi zaidi na pengine unatumia kama imesalia dirisha la usajili la
Sasa hilo dirisha kwa sababu bado linafungwa, nafikiri hilo moja kwamba wataangalia mapungufu walimu wao, alafu watasajili ili kuweza kujaza nafasi za watu wanaowahitaji. Lakini kwenye swala la kusema wafanye nini, niseme bado safari bado mbichi, na kazi nyingine ambazo labda mnataka kusema kwamba ni watabirie Simba au Yanga nani atakuwa bingwa, hiyo kazi ya shehe haya kwangu itakuwa ngumu.
Lakini kocha, hapo hapo tumeona jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally ni kama anawaambia wachezaji sasa, tumechoka kutuma lawama kwa viongozi, wachezaji wanatakiwa kujitathmini kwa namna wanavyocheza. Unavyotizama Simba coach, una namna kuna wachezaji wanacheza chini ya kiwango kiasi cha kwamba timu haifanye vizuri.
To be honest, jana Simba wamecheza chini ya kiwango. Afadhali first half kidogo walicheza vizuri, second half hawakucheza vizuri. Timu ilikuwa inaonekana imechoka. Kwa hiyo ina maana kwamba watu walijiachilizia kufanya mazoezi kwa sababu wachezaji wengi walikwenda kwenye AFCON. Sasa hilo ndio limekuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange kuona kwamba kuna kitu tunakihitaji ili tuwafurahishe wapenzi wetu. Hizi timu kubwa Simba na Yanga, kama timu inakuwa haifanyi vizuri, migogoro ya hapa na pale inatokea. At the end of the day morale ya wachezaji inashuka na mwisho wake kutofanya vizuri. Yanga wako vizuri, hawana matatizo, kama yapo ya ndani wanajua wenyewe, lakini ukiwaona kwenye uhalisia wa kucheza, Yanga wanafanya vizuri.
Kocha, baada ya hapa wanakwenda kwenye mechi za kimataifa. Simba amecheza jana, Yanga amecheza leo. Kuna namna mechi hizi mbili zinaonyesha upinzani ambao utakwenda kutokea kwenye mechi za kimataifa.
Mpira hauwezi ukausema kwamba kwa sababu Simba labda jana wame draw basi wanaweza kwenda kufunga. Unaweza kuona wame draw jana wakaenda kule wakashinda, lakini usually tunachukulia performance ambayo umeionyesha na kule unakokwenda kupambana, kwa sababu mashindano ya kimataifa watu na wao wanakaa kimataifa zaidi. Kwa hiyo inabidi lazima mjipange kwa sana. Yanga kwa performance walioonyesha leo, kama wataendelea hivi, japo wanaenda kukutana na strong team, lakini kuna kitu wanaweza wakakibahatisha kufanya, kwa sababu yale matimu yana mbinu nyingi, yana matimu makubwa, japo Yanga nao ni timu kubwa, lakini Waarabu wakiwa kwao wanakuwa wanabadilika kidogo, lakini kwa fomu waliocheza, kama wataendelea hivi, kuna jambo linaweza likafanyika zuri.
Coach, yanatajwa mabadiliko mengi kwenye kikosi cha Simba, wachezaji wanaoingia na wanaotajwa kuondoka pia kwenye kikosi cha Simba. Wewe ni coach, unadhani hiyo inaweza kuwa tiba sahihi mwarobaini kwa Simba kwa hiki ambacho anakipitia?
Swala la kutoa wachezaji ambao wamesajiliwa ili wamalize msimu au wacheze kwa kipindi kirefu, ukiwatoa kwa haraka ni shida. Mimi nafikiri Simba ya miaka 5 nyuma ilikuwa bora, ile ya kina Boko, kina Kagere, Chama, Okwi na wale ulikuwa umeiona ile.
Meddie Kagere, Okwi.
Ile ilikaa sio siku mbili tatu, Ile ilikaa takriban miaka 4 5 ndio ikawa vile ilivyo. Kwa hiyo timu inaundwa kwa muda mrefu, sio kwa matokeo ya haraka. Mkishapata goli 3 4 mnasahau, mnaona wachezaji wako vizuri, lakini wanahitajika wachezaji wakae muda mrefu ili waungane. Na hata hii swala la walimu kubadilisha leo huyu kesho huyu, kila mwalimu anakuja na filosofi yake. Walimu wanaweza kuwa wazuri, lakini matokeo wasipate kutokana na mabadiliko ya wachezaji mara kwa mara. Kumbuka mwaka jana Simba walikuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini wakacheza mpaka fainali. Lakini baada ya hapo wametolewa wachezaji karibu 12 kama sio 13, wamesajili watu wapya. Hao wapya wengine wanahitaji kuungana ili mradi waweze kutengeneza mfumo ambao mwalimu anautaka. Sasa kwa kipindi kifupi kilichokuwepo, it's not so easy. Kwa hiyo wanahitaji kupata muda ambao wanaweza kufanya jambo na maisha mengine yakaendelea.
Shukrani sana.
Nyota wa Yanga Mohamed Damaro huyu hapo alifunga goli la kwanza kabisa.
Tena. Kwa hiyo niombe sana.
Kuna funzo lolote ambalo mmelipata kwenye mechi ya leo ili mradi kwenda kujiandaa ama kujipanga vyema katika kikosi chenu kuelekea katika mechi ijayo?
Yeah, funzo tumelipata kwa sababu unajua huwezi kuwa bora usipocheza, yani huwezi kujua kama kikosi chako ni bora kama hujacheza na hizi timu kubwa. Tulichofanya ni kuiheshimu Yanga, lakini heshima yetu ni kama imekuwa mpaka imepitiliza, na ndio kimetokea kilichotokea. Wakati nazungumza juzi, nilizungumza sisi tunaingia kama timu ya pili tunapokwenda kucheza na Yanga ili tukapate matokeo, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti, na wakati mwingine unaweza hata ukailaumu Young Africans. Sijui, lakini da, kwa hiyo yani jamaa hata kikosi walivyokipanga akawa anaenda kucheza na Al Ahly.
Kama wameonea hivi.
Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu unakuja kucheza na Mashujaa, kuna haja gani ya kuweka kosi lote lile?
Kwamba dozi
Na unajua umetoka kuchukua Mapinduzi, una mchezo wa kimataifa, kwa nini usipumzishe baadhi ya wachezaji ukaja huko tukacheza? Wametusababishia hiki kilichotokea, lakini Yanga ina quality players, kitu ambacho kusema kweli hakuna namna, wametuonea na Bob Moncho alitutafanyaje?
Wapunguze tamaa.
Nani Yanga? Walichokifanya ni tamaa. Walichokifanya ni tamaa kwa sababu kutufunga sisi bao 6, unatufunga sisi bao 6 mara pili, ile ya kwanza ilikuwa 5 Lake Tanganyika, hapa 6 tena.
Leo amezidisha moja.
Leo wametuzidishia tena goli moja. Hatujui michezo inayokuja watatufanyaje, lakini tunajipanga. Lakini ujue si hatusajili pia wachezaji wa kigeni, so ile quality kati yetu na Yanga ni kubwa sana. Ni sina Yanga ni ardhi na mbingu, wametuzidi kisiasa, wametuzidi kifedha, wametuzidi kinini, yani kila kitu, kiuchawi, kila kitu Yanga wametuzidi. Kwa hiyo
Hadi uchawi.
sasa ngoja nikuibie siri. Si juzi tu sisi tumefikia Kunduchi. Juzi tuko kambini pale, kuna wazee walikuja kama wanne, wakawa wanaokota mchanga. Sijui ilikuwaje, lakini kimsingi mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo wametuzidi kwenye kila kitu.